Yo bana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ah, by the way nishapoa.
Unyamwezi ni mwingi kinoma noma. Tupo na Dr. Miki ambaye anaendelea kutuchana vitu vingi sana kuhusiana na career yake, mahusiano yake, maisha yake alivyokuwa before mpaka alipokuwa sasa hivi. Bana Dr. Miki, tuje kwenye issue kidogo kwenye engo ya muziki. Bana tuje hapa 245. Wewe unamfuatilia nani sana? Ni kwako ni icon unamkubali kinoma noma.
255.
Yeah.
Ah, yani unajua wasanii wengi na wakubali, lakini kuna ule mwamba ule. Sema ananikeraga ila kwa muda anaitwa Mbosso.
Nani? Ehe.
Unajua Mbosso kwa muda ukimsikiliza kaka, unajua kama vile yani au mpenzi wako akakuimbia nyimbo ya Mbosso kama ndo unapendwa yani hatari. Basi anaimba vizuri lakini anatudanganya sana ambao tuko kwenye mahusiano fake haya. Tunasema tunapendwa vibaya mno kwa sababu yake. By the way na appreciate anachokifanya.
So
Basi huwa hizo ni shida zako.
kitu gani ni special sana kwa Mbosso yani mpaka nafanya mimi Mbosso awe ndo first kwangu?
Uandishi bro. Unajua anaandika anatumia lugha fulani hivi. Unajua sijui amekulia madrasa yule bwana. Yaani ana uandishi fulani hivi wa hatari kama wale waandishi wa makala. Sio unaelewa?
Wa lugha ya picha.
Yaani kwa namna anaandika kitu unaona kabisa, yaani unaiona picha kabisa hii hapa. Kwa kile kitu kimenivutia kwa kiasi kikubwa sana kwa Mbosso Khan.
Ngoma gani ya Mbosso ambayo unaona ni kali kabisa hii?
Ah, Selemani ile.
Sasa hapo umetudanganya hapo.
Ile Nitawaambia kwa nini?
Umesema unapenda mashairi yake vile anavyoandika, sasa hapo kwenye
Ndio.
Maanake tunatakiwa tusikie vitu kama vile vitu vya sukununu vile.
Suleiman jamani. Eti
Aha. Sasa nyie mnanipangia cha kusema.
Tuambie sasa kwa nini Selemani?
Ndio nakuja huko. Hizo nyimbo zingine mbona nimewambia mwanzo kwamba zinafanya tuone kama tunapendwa, kumbe tunadanganywa.
Kumbe
Lakini Selemani
aisee, maumivu yanakucontrol bado.
Nipo okay sasa hivi, nishapona, nime move on. Japo nipo kwenye mahusiano fake ila nime move on, naishi nao hivyo hivyo tu.
Kweli?
So Selemani naipenda kwa sababu moja, ile ni nyimbo ambayo inafanya mtu unaburudika, una enjoy tu. Yaani kuna vitu una enjoy, lakini ukija kwenye mambo ya uandishi kule sasa, kule ndo tunakuwa tunaumia sana kule, tunadanganywa sana kule.
Yaani maandishi yanakuwa kimahaba zaidi lakini wewe reality yake ni ndogo.
Haya. Kuna nyimbo moja anakuambia sijui nalishwa chapati za alizeti. Bro, wewe ukiangalia ulishi chochote. Unalishwa uongo tu. Sasa
Lakini ule ngoma zinakuwa kwa watu ambao wanapendana, wako in love, wako in deep kabisa kwenye mapenzi yao. Labda Mbosso amewalenga hao.
Sasa inabidi atuangalie watu wote. Au ndo maana akatupa Selemani.
Atakaye na sisi. Na pengine ndio maana mliachiwa Selemani. Of course ukisikiza nyimbo kama ya Divoice pale inaitwa Tupendane, ile verse ya pili. Ukija kusikiliza ngoma ya na Rayvanny Mia Mo. Yaani kama una mpenzi huwezi ukajikuta unasikia zile ngoma.
Ah, ni sahihi kaka. Ni
Ni
Kwa hiyo
sahihi.
kweli.
ukiwa na mpenzi au mtu fulani unamfuatilia hivi, zile ngoma lazima uzifuatilie, yani ziwe sasa tuachane.